La Mwanza. Awali ya yote, tutoe pole kwa familia, ndugu na jamaa kwa kupotelewa na baba, mjomba, rafiki, kaka, na sisi wengine tulipotelewa na kiongozi na mdau wa maendeleo. Binafsi, wakati nakuja kuanza kazi jiji la Mwanza kwa mara ya kwanza ilikuwa tarehe 15 mwezi wa 7 2016. Kwa hiyo nimefanya kazi na marehemu, yeye akiwa kiongozi mkuu wa halmashauri, kwa maana akiwa mstahiki meya, mimi nikiwa mkurugenzi. Mpaka sasa akaja kugombea huku ubunge, kwa maana anastaafu umea kutokana na muda ule, ukomo wa muda, tuliendelea kuwasiliana, na baada ya hapo mimi nilihamia Nzega, tuliendelea kuwasiliana. Sasa kwa wale ambao Wananyamwaga ambao hamjui nini kafanya Mwanza, ziko alama ameacha zitakumbukwa, atakumbukwa kwa miaka 100 inayokuja. Mkiona stendi ya Nyegezi ile mpya, ni baraza ambalo Mheshimiwa Bwire alikuwa akiliongoza, ile ni alama ambayo kaacha. Mkiona soko kuu la Mwanza ambalo muda wowote litafunguliwa, na kwa sasa lile soko ni kubwa la kwanza Tanzania. Marehemu Mzee Bwire ana mchango wake, lakini barabara za mjini kati, imitasi ya Lumumba, siu moja hapa Yutan, zile lami zote Mzee Bwire na mimi katibu wake tulishikiana na waheshimiwa madiwani hapa. Kwenye kipindi chake ndio tuliweza kujenga madarasa 450 kwa mapato ya ndani. Kwenye kipindi chake ndio muda ambao tulijenga zahanati zaidi ya 15 kwa mapato ya ndani. Na kwa miaka yote hiyo halmashauri yetu ilikuwa inapata hati safi za ukaguzi. Lakini upande wa pili alikuwa ni mwekezaji, mmoja ya wakurugenzi wa shule ya taasisi ya Alliance. Kama hiyo haitoshi, alikuwa mwanamichezo. Mimi pia ni kiongozi kule TFF. Tulikuwa tukishirikiana sana na marehemu. Kwa hiyo tuliposikia taarifa zake za kutangulia mbele ya haki, tulikuwa hakuna namna ya kushiriki mpaka mwisho tunapompeleka kwenye safari yetu, kwa sababu mwenzetu ametangulia na sisi tunafuata. Lakini pia nimetokea Dodoma, nilikuwa na kikao jana, nikasema nije nikimaliza kuzika na Dodoma. Nikiwa kule kuna mbunge wa viti maalum Ng'wasi Damas Kamani, naye ameniomba nije nitume salamu zake, na tulipokuwa kule Mwanza familia yao ilishiriki. Kwa hiyo sisi tutaendelea kumkumbuka Mheshimiwa Bwire, kaka yangu, mtani wangu, kwa mambo mema aliyofanya kwa wananchi wa jimbo la Nyamagana na jiji la Mwanza. Ameacha alama za kudumu. Alama nyingine ya mwisho, dampo la Buhongwa, ule ukuta, zile mashine Tulifanya pamoja, yeye akiwa meya wetu na waheshimiwa madiwani hawa. Baada ya kusema hayo, tutoe tena pole kwa wafiwa, tuseme tu Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Poleni sana.
Asante.